Tuware atinyo tobwanye.
Ya kwaya, mjipange tu laini kando hivi tafadhali. Hiyo ni kwaya ya kanisa letu na parokia letu la Koyo, wako tayari, jipange namna hiyo. Asante sana, karibu sana. Tutasimama wote tafadhali. Pamoja nasi ni waheshimiwa wetu ambao wamefika tayari hapa mbele. Karibuni sana, karibuni sana.
Mheshimiwa Meli kutoka Tinderet, Mheshimiwa Corneli kutoka Aldai, tunasema karibu sana,
Yes, na rafiki yao mkubwa kutoka kule Central, hujamtambua ndugu yangu.
karibu sana, karibu wageni, karibu sana.
Karibuni sana, karibu sana mgeni wetu wa heshima, karibu, karibu sana mgeni wetu wa heshima, mgeni wetu wa heshima, karibu sana,
Pamoja nasi nimemwona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tuwapatie makofi jamani, tuwapatie makofi. Naona Mheshimiwa Didmus Barasa, karibu sana mheshimiwa.
karibuni sana, karibuni sana wageni wetu, tunawatambua, tunawatambua, karibu sana. Mgeni wetu wa heshima pale anapewa harifa kidogo ili aweze kujiunga pamoja nasi, na tukiwa tumesimama. Karibuni wageni wetu. Bwana Lagat, karibu, karibu sana mheshimiwa. Namuona mheshimiwa rafiki yetu Mheshimiwa Sudi anakuja polepole na stadi yake polepole anapoingia. Karibu sana, tusimame na tuweze kupiga makofi bila mwisho tukimshangilia na karibu mgeni wetu.
Haya, makofi moja tena.
Karibu sana,
Karibu Mheshimiwa Naibu Rais, makofi, vigelegele kina mama, vigelegele.
karibu sana, karibu, karibu mgeni wetu,
Karibu Naibu Rais, makofi kila moja, shangwe na vigelegele. Wageni wameandamana naye, twende makofi, makofi, makofi.
karibu sana mgeni wetu wa heshima,
Wapi vigelegele? Vigelegele, vigelegele. Asante sana. Karibu Naibu Rais.
Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Daktari William Samoei Ruto yuko pamoja nasi akisindikizwa na gavana wetu, seneta wetu na wabunge kwa wingi.
Tuendelee na makofi mpaka aketi pale. Makofi, makofi. Asante sana. Karibu gavana wetu, viongozi wetu, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana, karibuni sana. Tunapoendelea hivyo, tafadhali tujipange, kila mtu aweze kupata nafasi ya kuketi. Tafadhali tuweze kuketi na kwaya yetu waendelee, kwaya hiyo iendelee tafadhali. Wanamuziki, karibu sana. Basi tutasimama hivyo, tutasimama kwa ibada tafadhali, tusimame wote, ni wimbo wa ibada na tutasimama kwa sababu punde wanapomaliza ibada yetu imeanza tayari. Karibu sana kwaya, muwe tayari tafadhali.
Na tumesema kwamba tusimame wote, wimbo wa ibada inaendelea.
Ani aje? Poa sana bro. Eh, kabisa. Eh.
Very good, asante sana DJ, kidogo tu. Thank you very much. Kwaya yetu mtaendelea na hiyo wimbo baadaye. Tunaendelea na ibada, tafadhali mtarudi tuendelee na ibada, muda unaiza. Asanteni sana kwaya yetu ya Koyo, kanisa letu la Koyo, karibuni sana. Tutaendelea na ibada. Baba Askofu, karibu.
Makofi kwao tafadhali. Asante sana, tunashukuru Mungu. Karibuni sana kwa ibada hii. Kusema ya kwamba kila mmoja wetu asikie amekaribishwa katika jina la Yesu. Hii ibada tumesema ya kwamba ni ibada ya kumtukuza Mungu. Your Excellency, the Deputy President and your team, we want to welcome you so very much to this service and thank God for you. And we praise the Lord that you are able to together with us in this service. Your Excellency, if you see us not behaving well, it is because it is a Wednesday, so we are trying to make it a Sunday. So anything you see, unajua ya kwamba wamejaribu hawa watu. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Page number 2 in our prayer books, service sheets, page number 2.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu.
Njooni mlimani wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake na tuzishike dini ya mwongozo wake. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni haki, kutenda mambo ya haki, kupenda huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya mwenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakaza uovu wote. Kwa hivyo na tusiungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwa pamoja tutasema ungamo hilo: Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai, waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
I will be back shortly.
So let them rearrange themselves and then I will be back shortly.
Ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you so much.